Katika jina la Yesu, napenda kukusalimu, napenda kuambia kwamba Mungu ni mwema hata asubuhi hii mwa leo, maana ameandaa siku nzuri ambayo tunaweza shirikiana nawe neno lake Bwana. Lakini kabla pengine ya kuleta neno la Mungu kwako, nataka tuanze kwa maombi. Baba wetu wa mbingu, katika jina la Yesu, ninakuinua, ninakuhimidi, ninakupa sifa zote. Ni kwa sababu ya wema wako na uzuri wako. Asante kwa sababu ya siku hii ambayo umetupa, ili ya kwamba tuwe na wakati wa kuwa mbele zako na pia kunena neno lako kwa watu wako. Utukuzwe na ukapewe sifa katika jina la Yesu. Naomba Roho Mtakatifu wa Bwana akanielekeze, akatie kila neno linalostahili la watu wako asubuhi leo katika jina la Yesu Kristo. Baba, najiachilia kwako Roho wa Bwana akaniongoze na akanisaidie katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Nashukuru Bwana kwa sababu yeye ni mwaminifu sana, na tunapokaa mbele zake tunapata nguvu za kutembea pamoja na yeye wakati tunaposikia neno lake Bwana. Asubuhi mwa leo najua kwamba Bwana amekuandaa na amekutayarisha, na ya kwamba neno hili litakuwa baraka kwako wewe utakaye kuwa ukilisikiza. Ningetaka kuleta neno la Mungu kwako ambaye kichwa chake ni juu ya kutaja, usitaje jina la Mungu bure. Juu ya kutaja jina la Mungu bure. Mara nyingine ya kwamba tunazoea kutaja jina la Mungu pengine hata pengine kwa mambo ya mzaha, pengine hata mambo ambayo si ya ukweli, ama pengine katika njia pengine ya kujipatia faida fulani tunatumia jina la Mungu. Lakini maandiko inazungumza vizuri ya kwamba tusije tukataja tu jina la Mungu katika njia yoyote ile, tuwe na sababu ya kutaja jina lake Bwana. Ningetaka tuanze neno la Mungu katika kitabu kile cha Kutoka 20 na mstari wa 7. Maandiko inasema ya kwamba usilitaje jina la Bwana Mungu wako, maana usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hata muhesabia kuwa hana hatia mtu aliyelitaja jina lake bure. Ya kwamba maandiko inasema hii ni sheria. Wakati Mungu alipokuwa akitoa sheria na kumpa Musa, akamwambia kwamba ndiyo mtakuwa mkitaja jina langu, lakini kusiwe na mtu yoyote atakayetaja jina la Mungu bure. Na yule ambaye atataja jina la Mungu bure, Mungu hatakosa kumhesabia kwamba ana makosa, maana amemtajia bure. Ni nini kimefanya utaje Mungu? Ni vizuri kujua ya kwamba siku zozote tunapotaja jina la Mungu tuelewe ya kwamba lazima tuwe na sababu, na sababu muhimu ya kutaja jina hiyo ni sababu gani? Zamani sisi tukiwa watoto wadogo tulizoea kwamba kila kitu ya kwamba haki ya Mungu, haki ya Mungu nitakuletea, na mambo mengine ilikuwa ni mzaha na utoto. Pengine kwa sababu watoto wakitaja jina kama hilo la Bwana katika njia pengine ya bure, Mungu atawasamehe kwa sababu alitaja pengine kwa utoto. Lakini mtu mzima, mtu ambaye ameokoka, mtu ambaye ameitwa kwa jina la Mungu, anahitaji kutaja jina, haistahili ataje jina la Mungu bure. Tunahitajika kwamba tukitaja jina la Mungu ya kwamba kuna sababu ya kulitaja. Tumetaja jina hiyo kwa sababu gani? Ningetaka kuongeza neno hiyo kitabu cha Isaya, 48 na kuanzia ile mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 3 hivi. Maandiko inasema hivi: sikizeni haya enyi watu wa nyumba ya Yakobo mnaoitwa kwa jina la Israeli, mlitoka katika mji wa Yuda, mnaoapa kwa jina la Bwana na kumtaja Mungu wa Israeli, lakini si kwa kweli wala si kwa haki. Maana hujiita wenyeji wa mji mtakatifu, hujitegemeza juu ya Mungu wa Israeli. Bwana wa majeshi ni jina lake. Mimi nimehubiri mambo ya kale tangu zamani, maana mlitoka katika kinywa changu. Nitayadhihirisha naliyoitenda kwa ghafla yatatokea.
Kuna maneno ambaye ninayaangalia katika mstari huo, kitabu kile cha Isaya, na mambo ambayo ninaangalia katika mahali pale ni juu ya Waisraeli ambayo waliitwa kwa jina la Mungu. Na Waisraeli walifika mahali fulani ikawa ya kwamba hawatembei na Mungu vizuri, na ya kwamba ingawa hawa ndiye wanaoitwa kwa jina la Mungu, lakini wakafika mahali hawakutembea Mungu kwa kweli katika mioyo yao. Na hivyo wakaanza ya kwamba tu kujitaja kwa mji mtakatifu wa Mungu, na wakaanza kunena si katika njia ya kweli kutoka katika roho zao. Na Mungu anazungumzia katika kitabu hiki, anasema ya kwamba maana hujiita wenyeji wa mji mtakatifu. Maana hujiita ni kusema ya kwamba kujiita ni kusema ya kwamba ingawa mji wao ulikuwa mtakatifu, yule mji wa Yerusalemu, lakini ndani ya mioyo yao hawakukaa katika njia iliyokuwa takatifu kwa Mungu kama vile mji ulivyo. Na ni kusema nini? Ya kwamba kuenenda kwao hawakuweza kujiangalia vizuri, ya kwamba kwa sababu tumeitwa kwa jina la Mungu mtakatifu na Mungu mkuu, ya kwamba tunahitaji ya kwamba na tunaitwa kwa mji mtakatifu, sisi wenyewe tuangalie maisha yetu, ya kwamba tumekaa katika njia ambayo inampendeza Mungu, ya kwamba tusikae kama mataifa mengine, tusikae kama watu ambao wametuzunguka, tusijiite tu ya kwamba tumeitwa kwa jina la Bwana, lakini si kusema kwa ndani ya kwamba tuna mambo mengine na ya kwamba hatumheshimu Mungu katika maisha yetu. Bwana akawa hapa ni kama kunena, anawaonya Waisraeli akawaambia kwamba mnaitwa kwa jina langu, lakini hamwenendi katika njia zangu. Na ukisoma ule mstari wa 4 anasema ya kwamba Mungu atapigana pamoja na ukaidi ule wao, kwa sababu wameitwa kwa jina lake, wanajiita kwa mji mtakatifu, lakini wao wenyewe wamewachana pamoja na Mungu. Na ningetaka kunena kwako mpendwa, hata wewe siku hii ya leo, wewe ambao umeokoka, wewe ambao unampenda Mungu, ya kwamba unatembeaje pamoja na Mungu, unatumiaje jina la Bwana? Je, wewe unaposema ya kwamba Yesu ni Bwana na ya kwamba wewe ni msafiri na unaenda mbinguni, je, unasema hiyo kutoka moyoni mwako ama kule ndani ya kwamba ni kama kuna dhihaka kwa sababu haujatembea ndani yako, haumaanishi kutembea pamoja na Mungu, una mambo mengine tofauti na hiyo. Maandiko inatuambia katika kile kitabu cha Wakorintho 11 mstari wa kwanza mpaka wa 3, Paulo alilia sana kwa Wakorintho alipokuwa akiwaambia hivi ya kwamba mimi kama mhubiri wenu naliwaposea mume mmoja, na akawaambia kwamba muangalie sana msije mkadanganywa kama vile Hawa alivyodanganywa na nyoka kule shambani mwa Edeni, na baadaye baada ya kudanganywa akala yale matunda, na baadaye wa urafiki wao na Mungu ukaharibika na akafukuzwa katika ile shamba. Ningetaka tu nipite katika ile mistari inasema, laiti mngechukuliana nami katika upumbavu wangu kidogo, naam mchukuliane nami, maana ninawaonea wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja ili nimletee Kristo bikira safi. Lakini nachelea kama vile nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akaharibu fikira zenu mkaacha unyovu na usafi wa Kristo. Paulo anazungumza mahali hapa na anasema kwamba afadhali kama hata Waisraeli wale wa kanisa la Korintho, hata kama wangeona kama ni upumbavu, wangehitaji kuchukuliana pamoja nao. Anasema mimi niliwaposea Kristo bikira safi. Kuokoka, mtu anatubu dhambi zake na anaunganishwa pamoja na Kristo, kwa hivyo anakuwa bikira safi. Na anasema ya kwamba ikiwa nimemposea Kristo bikira safi, angalieni sana msije mkawacha unyofu na usafi wa Kristo. Muangalie sana msije mkafika mahali mkawacha unyofu. Mara nyingine Ukristo umekuwa ya kwamba siku hizi zetu ya kwamba ni yule Ukristo wa kuzoea. Mtu amekaa miaka kadhaa, mtu ametembea pamoja na Mungu miaka fulani, Baadaye unaona ya kwamba ameenda akizoea, anazoea neno la Mungu, anazoea nyumba ya Mungu, anazoea mhubiri, anazoea maombi, kila kitu inakuwa kwamba ni kama kitu cha kawaida. Na huu ndio Paulo analia sana, anasema kwamba niliwaposea Kristo bikira safi, muangalie sana msije mkadanganywa. Maana hata leo tuna shetani ambaye anazunguka na mara nyingi anateka fikira zetu na kuzipotosha. Na tunakuwa ya kwamba tumezoea Mungu kiasi ya kwamba hata wakati mwingine hatuogopi kufanya hata dhambi. Unaweza kuta ya kwamba Mkristo wakati mwingine utajua ni Mkristo wakati wa Jumapili akienda kanisani, lakini katikati ya wiki unakuta ya kwamba mara nyingine amejiingiza katika matendo maovu. Lakini Paulo anatuambia kwamba angalieni nyinyi wenyewe msije mkadanganywa. Tunaweza danganywa. Hii ni kusema ya kwamba Mkristo anaweza kudanganywa na tamaa za mwili wake, na pia shetani anaweza kuingia katikati na akadanganyika na akatoka katika njia za Bwana. Maandiko nataka kukuambia mpendwa, ni wazi kwetu, inatuambia kwamba tujiangalie tusije tukawacha unyovu wa moyo na usafi ambaye tulipata baada ya kuokoka. Nimalizie kwa kusema hivi. Yesu mwenyewe alisema katika Luka 6 mstari wa 46, anasema kwa nini mnaniita Bwana Bwana na hamtendi kile ambacho ninachokifanya? Yesu analalamika mahali pale ya kwamba watu wanamuita Bwana, na ni kama vile Waisraeli walivyokuwa wamejiitanisha kwa jina la Mungu, lakini hawakufanya mapenzi ya Mungu. Anasema kwa nini mnaniita Bwana Bwana lakini hamfanyi mapenzi ya Mungu? Tunahitaji kumsifu Bwana tunapokutana, tunapofanya, tunapokuwa pengine hata wakati tunahubiri. Mara nyingine tunahubiri tunasema jina la Bwana na tunataja mara nyingi mara nyingi. Tunahitaji kutaja, lakini si bure. Hapa neno la Mungu linasema kwa nini mnaniita Bwana Bwana na hamtendi mapenzi yake? Tunahitaji tutaje jina la Bwana mahali ambapo mapenzi ya Mungu yanapoonekana na tunapoyatenda katika maisha yetu. Wapendwa, niwachie na neno hili ya kwamba tusitaje jina la Bwana bure. Mungu akusaidie ya kwamba siku zozote utakapotaja jina la Bwana, jua ya kwamba unamtaja kwa kweli na kwa haki, na Mungu atakuinua na Mungu hatakuhesabia mwenye makosa. Tuombe. Tunakushukuru Bwana kwa sababu ya neno lako. Umetukumbusha siku hii ya leo ya kwamba tusije tukataja jina lako bure, na ya kwamba mtu yeyote ambaye anataja jina la Mungu bure, ya kwamba utamhesabia kuwa na makosa. Baba, utusaidie ya kwamba siku zozote tunapotaja jina lako tutaje kwa kweli na kwa haki, na ile Bwana utukuzwe katika Kristo Yesu. Tusije tukakuita Bwana Bwana lakini hatuyafanyi mapenzi yako. Tusaidie kufanya mapenzi yako. Tunapokuita Bwana, ya kwamba kunakuwa ni kusema Bwana kwa kweli na kwa haki, maana Bwana tunayatenda yale yanayokupendeza. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.